Yako, hofu kwenye kazi ya mikono yako, hofu kwenye huduma, mpaka kwenye huduma, mpaka kwenye huduma, mpaka kanisani, hakuna wa kukuondoa. Yeye. We. Una uafadhali uliokuja katika ibada ya leo. Una uafadhali uliokuja katika ibada ya leo. Naomba nisome Wathesalonike ni 2:17 na 18, 19. Unaenda chapo kwanza.
2:17. Biblia inasema, lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi
Biblia inasema, lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, ndiyo,
kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu.
ndiyo, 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 ndiyo,
Mstari wa 18. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Mstari wa 19.
Sikiliza kwanza, acha niseme hapo.
Amen.
Shetani unazuia watu ambao Mungu amenipa mimi na wametoa sadaka kwenye hii madhabahu. Umeisha. Umeisha leo. Leo nimechangamka, si umenifanyaje kushangilia tena? Ya. Yeye alituzuia. Hilo neno alituzuia. Alituzuia, ili neno alituzuia. Kuna mtu, unajua hivi vizuizi viko hivi. Kuna mtu sio kama anakupa ada yeye ya kuwa uende ukasome au umepata scholarship unaenda nje. Sio kama yeye anatakiwa ndiye atoe ada au akusomeshe. Hapana, yeye anatakiwa gonge muhuri tu, anakuletea mawenge pale. Wewe kwa jina la Yesu Kristo ninasema, navisemesha vikwazo, ninaviongelesha sio shetani nyungu watu au wanajifanya wao ndio shetani, wanakuletea vizuizi ambapo yeye agonge muhuri tu au passport igongwe pale, lakini yeye analeta vitu vya ajabu. Na nielewa wewe, unajua kuna watu mpaka sasa hawajanielewa. Ninataka niwaondoe kwenye hivyo viti. Wanaondoka, utakutana na wako wako. Ninamuondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikilize vizuri. Unajua hapa mimi naongea na Waswahili. Naongea na Waswahili na mimi naongea Kiswahili. Haleluya. Naongea Kiswahili kinachoeleweka. Kuna mtu amesimama mahali, kuna jambo lako linatakiwa lifanikishwe na kupitia yeye linatakiwa likamilike, lakini yeye anakuletea mbambamba, anakuletea mbambamba, anakuletea vitu fulani fulani ili uchelewe. Kwa jina la Yesu aliye hai, nimesimama kama mwanasheria wa ufalme wa mwana kondoo kwa jina la Yesu Kristo kusoma katiba inasemaje ya sheria za kwetu. Nataka niwasimamie watu ambao wameonewa juu ya haki zao. Kwa jina la Bwana nawaambia mahakimu kwenye ulimwengu wa roho wa rohoni, naziambia mahakama zote zitulie, na wanasheria wa kipepo ambao wamewahukumu watu kwenye ulimwengu wa roho. Anakuja mwanasheria mmoja leo ambaye anawaambia wanasheria wote, hii kesi mlihukumu kimakosa, inatupiliwa mbali, alafu acha wenye haki waende kwenye haki zao. Ninakusukuma mchana wa leo, namwambia yule hakimu anyamaze, namwambia hakimu anyamaze. Naona kesi zinaondolewa, naona kesi zinaondolewa. Ayayayayaya. Nataka niongee naye, huyu simama nyuma yake. Mwambie aje hapa chapo, nataka niongee naye chapo. Kimbia. Kimbia, yani unajua unaposhuka usichelewe. Unawahi hapa. Na mimi nakwambia hivi, nikiona jambo lako kama lilikuwa la matatizo, ujue ndio limeisha hilo. Unajua hapa naambiwa nini? Naambiwa hivi, uoga.
Amini kwa Mungu tu inajitosheleza. Ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa uoga. Kuna uoga ambao umewekwa na shetani na wala hautokani na Mungu. Kwa hivyo ananiambia hatukupewa roho ya uoga, bali ya ujasiri na kiasi na upendo. Ninaachilia ujasiri ndani yako kwa Mungu. Karibuni